Ndugu zangu, kabla sikuendelea, sote tunafahamu kwamba kuna mpendwa wetu ambaye hatunaye leo, naye ni Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye juzi tarehe 6 mwezi huu alitangulia mbele za haki. Hivyo kabla sijaendelea na hotuba hii, niwaombe ndugu zangu tusimame kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Ndugu zangu, nilipofika kwenye viwanja hivi nilitembelea maonyesho kujionea teknolojia za kisasa na ubunifu katika kilimo, uvuvi na mifugo. Vile vile nimepata maelezo mazuri kuhusu matumizi bora ya zana, mbolea na mbegu. Kwa ujumla, maonyesho haya ya Nane Nane yamefana sana. Hongereni sana. Maadhimisho haya ya Nane Nane pamoja na mambo mengine yanalenga kuwatambua na kuwaenzi wadau wote wa sekta ya kilimo kwa kazi kubwa wanayoifanya. Hivyo kwa namna ya pekee na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote, niwashukuru kwa dhati wakulima, wafugaji na wavuvi na wanaushirika wote nchini kwa mchango wao katika kuhakikisha usalama wa chakula hapa nchini kwetu, lakini vile vile kuimarisha lishe nchini na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Tunawaambia asanteni sana. Ndugu wananchi, sekta pana ya kilimo inayojumuisha kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi imeendelea kuwa na mchango muhimu kiuchumi. Mwaka 2024 sekta hii ilikuwa kwa asilimia 4, ilichangia asilimia 26.3 kwenye pato la taifa na iliajiri asilimia 61.4 ya Watanzania. Vile vile ilichangia kwenye usalama wa chakula kwa zaidi ya asilimia 100. Mpaka mwaka jana tunazungumzia asilimia 128. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana kwetu. Ni wazi kwamba wadau wa kilimo wanastahili pongezi kwa mchango huu mkubwa ndani ya nchi yetu. Pamoja na kutambua mchango huu, maonesho haya yanafikia kilele chake leo, lakini hili nitakuja kulisemea pia baadaye. Niseme tu kwamba maonyesho haya yametupa fursa ya ziada, sio tu kujifunza matumizi ya teknolojia na mbinu bora za kilimo ili kuongeza tija na ubora wa mazao, lakini pia kupata taarifa muhimu kwa lengo la kukidhi mahitaji ya chakula na soko au mahitaji ya chakula na soko la ndani na nje ya nchi. Hivyo ni imani yangu kwamba tumeitumia fursa hii kikamilifu na kwamba maarifa tuliyoyapata hapa yatachangia katika kuendeleza au kuongeza tija na ufanisi katika kazi zetu na uzalishaji na kuipa sekta hii msukumo mpya. Kama tunavyojua, tumejipangia ifikapo mwaka 2030 sekta hii imechangia au imekuwa kwa asilimia 10. Sasa kwa maonesho haya mwelekeo wetu ni mzuri. Vile vile nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kushukuru wadhamini wa maonesho haya ya Nane Nane. Lakini nashukuru sana mdhamini mkuu ambaye ni Benki ya Kilimo Tanzania TADB, lakini niipongeze kwa kutimiza miaka 10 ya ukuaji wa haraka haraka. Benki hii ina miaka 10, lakini ndani ya kipindi cha miaka 4 benki hii imeonyesha kukua kwa haraka sana. Kwa hiyo hongereni sana. Wamekuwa kiasi ambacho wamekuwa wadhamini wakuu wa maonesho haya. Hongereni sana. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025.
Hii ni kauli mbiu muafaka. Ni dhahiri kuwa viongozi bora ni chachu ya maendeleo, kwani ndio wanaohakikisha sera, mipango, mikakati na miradi ya serikali inatekelezwa kikamilifu na kuleta matokeo chanya kwa ustawi na maendeleo ya watu. Hivyo, katika kipindi hiki chote, kuanzia mwezi huu, vyama vyote vya siasa tumeanza michakato ya kupembua na kuteua wale wote ambao watatuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Kwa tumefanya kazi ya kuangalia vyema wale ambao tunahisi wanaweza wakatuwakilisha vizuri, ili ikifikapo Oktoba mje kuchagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, uvuvi, lakini pia ufugaji. Hivyo nitoe rai kwa Watanzania au wananchi wote kujitokeza kutimiza wajibu huo wa kuchagua viongozi bora wenye weledi, uadilifu na uzalendo katika ngazi zote, kuanzia rais, wa bunge na madiwani. Ndugu wananchi, nafurahi kusema kwamba serikali imetekeleza kwa mafanikio makubwa maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kuhusu maendeleo ya sekta ya kilimo. Majukwaa mbalimbali yametumika kukutana na kuwasikiliza wadau wa sekta hii ili kuzifahamu na kuzitatua changamoto zao. Mimi binafsi, mbali na kukutana na wakulima, wafugaji na wavuvi kwenye ziara zangu mbalimbali mikoani, pia nimepata fursa ya kukutana na wadau hawa muhimu pale Ikulu Chamwino, wakiwemo maafisa ugani na wanaushirika. Katika kutatua changamoto walizozieleza, serikali ilichukua hatua za kuongeza bajeti, lakini pia kuamua kutoa ruzuku, kuhimiza uongezaji wa thamani na kufungua masoko ya bidhaa za kilimo. Hivyo nitumie fursa hii kutoa mrejesho kwenu kuhusu matokeo ya yale yote ambayo yamefanywa na serikali ili kuendeleza sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Nikianza na sekta ya kilimo mazao, ili kutekeleza dhamira yetu ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 229 karibu 300 mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1 bilioni 242 mwaka 2025/26. Ongezeko hili limetuwezesha kufanya uwekezaji wa kimkakati pamoja na kushughulikia baadhi ya changamoto kubwa zilizopo kwenye sekta hii. Uwekezaji huu ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa sekta ya kilimo ya awamu ya tatu au SDP3 unaolenga kuwa na kilimo chenye tija, biashara na ushindani unaochangia uchumi na ustawi wa Watanzania. Kwa mfano, katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, serikali iliamua kuimarisha kilimo cha umwagiliaji maji kwa kujenga mabwawa, kukarabati skimu za umwagiliaji pamoja na kuchimba visima katika maeneo yanayokabiliwa na ukame. Hadi mwaka 2024/25 jumla ya hekta 727,280.6 zimeendelezwa kwa kuwekewa miundombinu ya umwagiliaji maji na tayari zinatumika kwa kilimo. Na nilipofika hapa, eneo la kwanza nililokwenda ni kuangalia teknolojia zinazotumika kwenye umwagiliaji maji, na ningependa wakulima wote waende wakaangalie, waone jinsi serikali inavyofanya mambo kwa wakulima. Aidha, hadi Juni 2025 Wizara ya Kilimo imekamilisha ujenzi wa skimu mpya 3, ukarabati wa skimu 7 na ununuzi wa mitambo mitatu kwa ajili ya kuchimbia mabwawa na mitambo 30 kwa ajili ya kuchimbia visima. Vile vile, serikali imeendelea na utekelezaji wa jumla ya miradi 780 ya umwagiliaji yenye jumla ya hekta 543,366 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Miradi hiyo inajumuisha ujenzi wa skimu mpya 63, ukarabati wa skimu 48, ujenzi wa mabwawa 114, ujenzi wa miundombinu katika mabonde 22 ya kimkakati na uanzishwaji wa mashamba makubwa 6 ya pamoja.
Vile vile upembuzi yakinifu na usanifu katika skimu nyingine 527 unaendelea. Kukamilika kwa miradi hiyo kutaongeza eneo linalomwagiliwa kutoka hekta 727,280 hadi hekta milioni 1.26. Hivyo nitoe rai kwa wasimamizi na wakandarasi kuhakikisha miundombinu hii inajengwa kwa viwango stahiki. Halikadhalika, wananchi wahakikishe miundombinu ya umwagiliaji inatumika kikamilifu na kwa usahihi ili kuongeza tija katika uzalishaji. Tunapokabidhi miundombinu hii kwa taasisi za wakulima, niwaombe sana wakulima kubeba jukumu la kuendeleza na kutunza miundombinu hii. Panapobomoka basi pajengwe haraka, kinachoharibika kitengezwe kwa haraka ili miundombinu hii iendelee kutoa huduma kwa wakulima walio wengi. Ndugu wananchi, hatua nyingine muhimu tuliyochukua ni kuimarisha upatikanaji wa mbolea na mbegu bora nchini. Jitihada hizo zimewezesha uzalishaji wa mbegu bora ndani ya nchi kuongezeka toka tani 30,167 mwaka 2021 hadi tani 63,526.5 mwaka jana wa fedha 24/25. Kwa sasa upatikanaji wa mbegu bora umeongezeka toka tani 44,581 mwaka 2021 hadi tani 79,700 mwaka 23/24. Pamoja na uzalishaji huo, bado tunaagiza mbegu kutoka nje. Lengo letu ni kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 mbegu zote zinazotumika nchini zinazalishwa hapa hapa nchini. Ndugu zangu, kabla sijaja hapa leo asubuhi, nilitembelea maabara kubwa ya kisasa ya kilimo. Maabara ile ndani na vitengo 15 vitakavyokuwa vinapima na kuchunguza masuala mbalimbali ya kilimo, kuanzia afya ya udongo, labda maradhi ya mimea na mambo mengine mengi. Kuna maabara 15 zitakazokuwa zinatizama mambo mbalimbali. Lakini kitengo ambacho nimetembea ni maabara inayochunguza mbegu zinazokwenda kwa mkulima, au mbegu kabla haijapewa ruhusa ya kuzalishwa kwa wingi, lazima ichunguzwe, ifuatiliwe na ipate ithibati ya maabara ili ikazalishwe, wakulima wapewe. Hii ni hatua kubwa mno, hatua kubwa mno. Lakini maabara ile pia inakwenda kuhakikisha usalama wa chakula tunachohifadhi na chakula tunachouza nje. Kwa maana hiyo, biashara yetu ya kilimo inakwenda kukua kwa sababu nchi zote zitakuwa zina uhakika wa usalama wa chakula wanachonunua kutoka kwetu. Kwa hiyo ni maendeleo ambayo nimehisi nayo mnapaswa kuyajua. Kwa upande wa upatikanaji wa mbolea, nafurahi kuwajulisheni kwamba mwezi uliopita tulizindua kiwanda cha uzalishaji wa mbolea cha Itracom hapa Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani milioni 1 ya mbolea kwa mwaka. Vile vile kiwanda cha Minjingu mkoani Manyara kimepanuliwa na kuongeza uwezo wake wa uzalishaji toka tani 30,000 hadi tani 100,000 kwa mwaka. Kutokana na jitihada hizo, upatikanaji wa mbolea nchini umeongezeka toka tani 678,017 mwaka 2021 hadi tani milioni 1.21 mwaka 24/25. Aidha, serikali imeendelea kutoa ruzuku ya mbolea ambapo tangu mwaka 2021 tani milioni 1.455, milioni 1,455,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 708.6 zimetolewa kwa wakulima kote nchini. Utoaji wa ruzuku pamoja na elimu ya matumizi sahihi ya mbolea umechangia kuongeza wastani wa matumizi ya mbolea kwa hekta kutoka kilo 19 mwaka 2021 Hadi kilo 24 mwaka 24/25. Hii ni sawa na asilimia 48 ya lengo la Afrika la kilo 50 kwa hekta. Hivyo ni jukumu la wataalamu wakiwemo wagani kuendelea kutoa elimu ili tufikie lengo la Afrika kwa ajili ya kuongeza tija katika uzalishaji. Aidha, katika kudhibiti visumbufu kwa mimea, serikali imefanya jitihada mbalimbali ikiwemo kununua ndege maalumu moja na ndege nyuki 101 kwa ajili ya kudhibiti na kuchunguza visumbufu vya mimea. Pamoja na hayo, serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma na zana za kilimo kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo. Katika mwaka wa fedha 24/25, matrekta makubwa 500 na matrekta madogo power tillers 800 yalinunuliwa na tumeanzisha vituo jumuishi 45 vya kutoa huduma za zana za kilimo katika ngazi ya mkoa. Vile vile serikali inaendelea kushirikiana na sekta binafsi kuratibu uingizaji wa matrekta makubwa 3055 na matrekta madogo 4401 kwa ajili ya kilimo. Wito wangu kwa wananchi ni kuhakikisha zana hizi zinatunzwa ipasavyo ili viwafae kwa muda mrefu. Tukiangazia huduma za ugani, serikali imeendelea kuimarisha na kuziboresha huduma za ugani kwa kuwapatia maafisa ugani vitendea kazi vikiwemo vipima udongo. Aidha, tumeboresha mifumo ya TEHAMA na vituo vya kuhaulishia au vya kuhaulisha teknolojia kama vyuo vya mafunzo ya kilimo ambavyo vinatumika kutoa mafunzo rejea kwa maafisa ugani na wakulima viongozi. Ndugu wananchi, hatua nyingine, serikali imeendelea kuwezesha upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo kupitia taasisi za kifedha nchini. Tumefanya hivi kwa kuweka mazingira wezeshi ya utoaji mikopo yenye riba nafuu isiyozidi 9% kwa wakulima. Hadi mwaka 2024/25, taasisi za kifedha nchini zimetoa mikopo kwa sekta ya kilimo yenye jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 317, sawa na 10% ya shilingi trilioni 33 bilioni 159 ya mikopo yote iliyotolewa nchini. Pamoja na sekta zingine, 10% imekwenda kwenye sekta ya kilimo. Aidha, ninafurahi pia kwamba mwezi Aprili mwaka huu niliongoza uzinduzi rasmi wa Benki ya Ushirika Tanzania au Coop Bank ambayo inamilikiwa na wanaushirika kwa 51%. Hii ilikuwa ni miongoni mwa ahadi za CCM kwa wanaushirika na maelekezo kwa serikali. Benki hii imeanza na mtaji wa shilingi bilioni 55 na ikiwa na matawi manne Dodoma, Kilimanjaro, Mtwara na Tabora, na vyama vikuu vya ushirika zaidi ya 50 ni mawakala wa benki hiyo, hatua inayoimarisha upatikanaji wa mitaji kwa vyama vya ushirika. Naendelea kutoa wito kwa wasimamizi wa benki hii kufanya kazi kwa uadilifu ili kuhakikisha wanaushirika wanapata mikopo yenye riba nafuu ili kuwekeza kwenye mnyororo wa thamani wa mazao na bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu wananchi, kutokana na jitihada hizo, serikali au sekta ya kilimo imeendelea kushuhudia ongezeko la uzalishaji wa mazao kutoka tani milioni 17 148,000 mwaka 2021/22 hadi tani milioni 22 na laki 8 mwaka 2023/24. Na vile vile kutokana na ongezeko hilo, serikali imeongeza uwezo wa miundombinu ya hifadhi ya taifa ya chakula kutoka kuhifadhi tani 251,000 mwaka 2021 hadi kufikia tani 776,000 mwaka 2024/25.